Ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2021 na mwaka 2022 kuwasilishwa bungeni na waziri mwenye dhamana Juni 10 mwaka 2021 na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Afisa uchechemuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Raymond Kanegene ametoa maoni yake katika vipengele kadhaa vilivyopo ndani ya bajeti kuu ya serikali. Tupate wasaa wa kumsikiliza.
Kwa majina naitwa Raymond Paulo Kanegene, ni afisa uchechemuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Leo hii napenda kidogo tu kutoa maoni yangu kuhusiana na wasilisho la mapendekezo ya budget kama ilivyowasilishwa tarehe 10 mwezi huu wa 6 mwaka 2021 na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba pale bungeni Dodoma. Kiujumla ni bajeti ambayo kwa ni wasilisho zuri, wasilisho lilikuwa ni zuri sababu pia hata ukiangalia kuna maeneo ambayo yalikuwa hayajaguswa sana, ila sasa hivi yameguswa. Kwa mfano kodi ya mapato yanayotokana na ajira tumeona kuna punguzo kidogo kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 8. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini pia kuna ule mfuko wa kwa ajili ya kuwapa fidia wafanyakazi, na wenyewe tunaona yale makato sasa kidogo yamewekwa afueni kutoka asilimia 1 kwenda asilimia 0.6. Wanamichezo pia hawajaacha nyuma, tumeona kuna mapendekezo mbalimbali katika hiyo na namna nyingine. Pamoja na hayo, kwa kuwa bunge sasa linaendelea na sisi kama wananchi pia watu wa asasi za kiraia ni muhimu pia tutoe maoni yetu ili tuweze kusaidia kutoa mchango katika hii bajeti ambayo imependekezwa. Na hapa tukumbuke kwamba kuna sheria takriban 19 ambazo zinapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kuongeza mapato ya serikali yaende kuhudumia katika yale maeneo mahususi ambayo yametajwa, barabara, tumesikia kuna elimu, lakini pia kuna maji, lakini pia kuna swala la afya na bima kwa watu wote na miradi ya kimaendeleo ya kimkakati. Katika mapendekezo haya ya hizi sheria kuna sheria ambazo tumeona ni muhimu pia kuzizungumzia kwa sababu kwa namna moja au nyingine zitakuwa na athari kwa upande mwingine kwa wananchi wa kawaida, na ni muhimu swala hili waheshimiwa wabunge waweze kulipata vizuri. Kwa mfano tukianza na sheria ya kielektroniki na mawasiliano ya posta. Kuna mapendekezo ya kurekebisha sheria hiyo kwa kuweka tozo katika line za simu kwa kila siku kuanzia angalau shilingi 10 mpaka shilingi 200 kutokana na jinsi mtu anavyotumia simu yake. Na jambo hili linaweza likaleta kidogo likaongeza gharama kwa watumiaji wa simu. Na kuna wengine kusema ukweli hata hiyo 500 ya kuweka kwenye simu wengine hiyo pesa hawana kwa kila siku. Sasa leo tunaweka hiyo tozo, kuna changamoto hapo, weka mzigo kwa mwananchi wa kawaida wa chini kabisa, kiasi cha kwamba sasa tutamwekea mazingira magumu ya yeye kufanya mawasiliano yake na ndugu zake, lakini pia swala zima la kupata taarifa. Kwa hiyo swala hili ni vema wabunge waangalie vizuri na serikali pia iangalie hayo mapendekezo ni kwa namna gani na athari itakayokwenda kwa wananchi wa kawaida, hususan katika haki ya kupata mawasiliano, lakini pia ya kupata taarifa. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunaona ni muhimu lizingatiwe. Lakini pia sheria hiyo hiyo tena inapendekeza kuweka tozo katika miamala hii ya kifedha inayofanyika katika njia za simu. Kuanzia hapo shilingi 100 inakwenda mpaka shilingi 10,000. Hapa pia tunaona kuna haja ya kufanya tafakari kwa undani zaidi, kwa sababu naweza mzigo ukahama kwa mwananchi wa kawaida. Pesa zile wanazotuma sasa hivi tunazotuma kwa kutumia simu, hamasa inaweza ikawa ndogo kiasi cha kwamba wananchi wa sasa wakaamua kutembea na pesa mifukoni. Mwisho wa siku tukaanza kuongeza vitendo vya uhalifu, kwa sababu sasa tunatoka katika matumizi ya pesa kidigitali tunakwenda pesa tukiwa nazo mifukoni. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo nafikiri ni muhimu sana wabunge waweze kuangalia. Lakini eneo lingine ni eneo zima linahusiana na sheria, mabadiliko, maboresho ya sheria hii ya petroli. Sheria ya petroli pia inapendekezwa kuweza basi kuweka tozo, kuongeza tozo kutoka shilingi 150 mpaka 250 kwa mafuta ya taa.
Naona pia jambo hili ni vema wabunge pia waangalie, kwa sababu tunasema lengo ni kudhibiti uchakachuaji wa mafuta especially hususan dizeli pamoja na petroli. Tunajua kwamba swala la uchakachuaji linaweza likatafutiwa sio mbadala, lakini likaongezewa nguvu zaidi. Tukumbuke kwamba mafuta haya yanawekewa vinasaba kwa ajili ya kuweza kudhibiti masuala ya uchakachuaji. Sasa kuongeza gharama katika eneo hili naweza likaongeza gharama pia kwa mwananchi wa kawaida, na tukumbuke mafuta ya taa yanatumika katika shughuli mbalimbali. Mafundi hawa ndugu zetu, mafundi seremala wanatumia, mafundi rangi wanatumia, lakini pia hata mafundi gereji pia wanatumia mafuta ya taa. Lakini kubwa zaidi ni kwa wananchi ambao wanatumia mafuta taa kama njia ya wao kuweza kutumia kama nishati kupikia, lakini pia katika swala zima la kuweza kupata mwanga na mambo mengine. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia hizi tozo ambazo zinawekwa na athari yake kwa wananchi wa kawaida moja kwa moja. Ni swala ambalo linatakiwa liangaliwe kwa uzito. Lakini swala lingine ambalo ni zuri lakini pia lina changamoto ni hili la kupunguza tozo ile ya asilimia 6, tunasema value retention fee kwa mikopo ya elimu ya juu. Lakini kwa bahati mbaya hatujaona pendekezo la sheria au la kubadilisha sheria hii, sheria ya mikopo ya elimu ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo tunavyoweka hizi tozo basi na kuweka au kufuta, ni muhimu pia tuangalie na sheria nyingine ni kwa namna gani sasa kwa namna gani serikali imejipanga kwa ajili ya kupeleka bungeni mapendekezo ya kurekebisha hiyo sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa zaidi. Sehemu nyingine ni swala la umwagiliaji. Tumeona kuna tozo inapendekezwa kuwekwa kwa hao wanaotoa huduma ya umwagiliaji, ambapo nataka sasa serikali inataka kuweka ada ambayo itatoza asilimia 5 ya mavuno ya msimu. Naona swala hili linaweza likapunguza hamasa kabisa katika upande mzima wa watu kwenda katika kilimo cha umwagiliaji. Maana tunaamini kwamba ni vizuri, tunataka watu waende katika vilimo vya umwagiliaji na nini, ila kuweka sasa asilimia 5, tena asilimia 5 hiyo ya mauzo au mavuno ya msimu inaweza ikapunguza ile hamasa, ikapunguza hamasa kwa wananchi kuweza kuingia katika kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo katika mambo mengi ambayo nimeyasema, ila tunaona ni mambo ambayo yanatakiwa kuangaliwa au kupitiwa upya kwa umakini mkubwa, tofauti tu na kuyapitisha kama yalivyo, kwa sababu athari hii inaweza kwenda huko kwa wananchi. Pamoja na ile sheria ya usalama barabarani na nini, kwa kupunguza fine kutoka shilingi 30,000 mpaka shilingi 10,000 kwa ndugu zetu wa bodaboda waendesha pikipiki, ni swala ambalo limeshangiliwa, limefurahiwa sana bungeni, lakini pia linahitajika kuangaliwa kwa umakini kwa sababu ni ukweli kwamba bado mapikipiki bodaboda ni mojawapo ya visababishi vikubwa vya ajali za barabarani. Kwa hiyo serikali iweke mkakati maalum, kama tunatoa hiyo fine, tunapunguza hiyo fine, basi kuwepo na budget kabisa kwa ajili ya mafunzo endelevu kwa wao watu, ambao mafunzo haya yataambatana na ukaguzi wa vyombo vyao, na hii inatakiwa iwe sasa ni endelevu, kwa sababu bila hivyo kiukweli inaweza kaleta majanga mengine makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia katika masuala hayo, lakini zaidi kwa mambo haya yakizingatiwa na mambo mengine ambayo waheshimiwa bunge waendelea kujadili, nafikiri mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo huo ni mtazamo wangu katika upande wa haki za binadamu na bajeti.